Kuna somo toka wiki iliyopita la kuzaa matunda. Haleluya. Nilikuwa ninatamani sana siku ya leo niweze kuanza kitu kipya, lakini ndani yangu sikusikia kuweza kufanya hivyo. Haleluya. Kwa hiyo ninataka niendelee na kile ambacho nilianza nacho wiki iliyopita, niongelee kwa msisitizo zaidi, kwa maana katika kile nilichokisema wiki iliyopita ndio siri ya mafanikio yako mahali ambapo ilipo. Haleluya. Wakati mwingi tunaweza tukawa tuliomba, wakati mwingi inaweza ikawa ni waombaji wazuri, lakini kama hatujakaa katika kanuni, majibu tutakayokuwa tunayapata katika maombi ambayo tunayaomba ni madogo mno. Haleluya. Kuna tofauti kubwa sana ya mtu ambaye ameokoka, ana wiki moja, ana mwezi mmoja, ana miezi mitatu, bado huyo ni mtoto mchanga. Lakini kwa mtu ambaye ameokoka, ana miaka 5, ana miaka 10, ana miaka 20, kuna kitu ambacho Mungu anakitegemea kutoka kwake. Haleluya. Leo nataka nizungumze, nitazungumza na wote, lakini zaidi ninawalenga wale ambao wameokoka wana muda mrefu. Haleluya. Tulisoma katika ile kitabu cha Yohana ambalo ni neno tulikuwa tumesimamia wiki iliyopita kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua ninyi ili muweze kwenda kuzaa matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa jina langu muweze kupata. Haleluya. Na tukaangalia kwa undani sana juu ya hilo neno wiki iliyopita, jinsi ambavyo unamzalia matunda, na nikazungumza kwamba kuzaa kwako matunda ndani ya ufalme ni sawa umekamata kadi ya ATM, lakini ATM hiyo haina mipaka, haina kwamba una uwezo wa kudraw NMB peke yake au CRDB peke yake. Ina maana unapokuwa na hiyo kadi, kwa sababu kuna mstari ambao tulisoma kwamba hiyo kadi ina nguvu kuliko fedha teule. Haleluya. Wangapi wanakumbuka somo nililoongea wiki iliyopita? Nyosha mkono wako juu. Haleluya. Wengine hatukumbuki. Mungu atusaidie. Lakini alijaribika kitu, kwa maana Biblia inasema neno linapaswa lirudie mara 7. Haleluya, ndio linakuwa limefika katika utimilifu wake. Sasa katika lile tunda tulilolizaa, Biblia inatuambia katika kitabu cha Mithali kwamba katika yale matunda yangu ni zaidi ya fedha teule, ni zaidi ya dhahabu iliyo safi chache. Nikazungumza kwa habari ya dhahabu ya kareti 24 ambaye ni dhahabu ambaye ni ile ya juu top kabisa. Haleluya, ambayo ni nzuri, ni zaidi ya dhahabu iliyo safi, ni zaidi ya fedha ambayo ni teule, ile fedha ambayo utaiona leo, iwe ni dola, iwe ni pound, iwe ni kitu gani. Unapokuwa na matunda ndani yako ambayo yamekaa, ina maana hicho ni kibali ambacho kina uwezo wa kukupeleka wewe mbele za Mungu wakati wote wowote na kuweza kupata kile unachohitaji. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua ninyi ili muende mkanizalie matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili lolote mniombalo kwa jina langu mpate kupewa. Haleluya. Kwa hiyo pale kuna kanuni katika vile vitu ambavyo tunavipeleka mbele za Bwana, katika vile vitu ambavyo tunavihitaji mbele za Bwana. Unajua kuna wakati unaweza usione sana sababu ya kumzalia Mungu matunda. Unasema kwani kuna shida gani? Ninaomba, ninasoma Biblia, ninakwenda kanisani siku ya Jumapili. Haleluya. Lakini kuna saa utajikuta Labda kwa mfano umelazwa KCMC au labda umelazwa hapo Mount Meru, umekwenda hospitali nyingine, labda umekwenda kwa Dr. Mohamed, Dr. Mohamed anakuambia hapa sisi hatuwezi, peleka Mount Meru. Haleluya. Unajikuta huko mahali pale. Sasa hiyo tayari unaambia watu, jamani, hebu wapigieni watu simu, wapigieni watu kanisani waombe kwa ajili yangu. Lakini sasa unakuta kwamba maombi yanaombwa na hapa unaona kwamba wale ambao wanakuombea kama vile hawaombi, lakini kile ambacho kinaweza kikakutoa katika hali hiyo ni yale matunda ambayo umezaa. Hayo ndio yana uwezo wa kukutoa wewe katika kitanda ulicholala, pale ambapo unakuta kwamba maombi mengine yote yamegomelea, yaani vitu vyote ambavyo umevipeleka mbele za Bwana, pamoja na kwamba kuna walokole wamekuzunguka na wanaomba na wana mafuta kabisa ya kuomba, lakini jinsi wanavyoomba ni kama wanagonga mwamba. Haleluya. Kumbuka kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Mbele za Mungu kufa ni faida, kwa maana Mungu anahitaji watu wapungue, kwa maana wanaokufa ni wachache kuliko wale wanaozaliwa. Angalia mochwari leo kuna watu wangapi wameenda, alafu nenda kule wodini, angalia ni watu wangapi wamezaliwa. Haleluya. Nilikuwa ninaangalia watu ambao wamezaliwa kwenye hospitali moja Temeke siku ya Pasaka, watoto 81. Hiyo ni hospitali moja, bado kuna Muhimbili, bado sijui kuna wapi. Lakini kwenye hiyo hiyo hospitali pale mochwari kuna mtu mmoja au kuna watu wawili. Ina maana wanaozaliwa ni wengi kuliko wanaokufa, na ndio maana Biblia inasema kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ina maana tunapoishi hapa duniani hatuishi kwa ajili yetu, tunaishi kwa ajili ya Kristo, ili akituangalia aone kwamba tuna sababu ya kuendelea kuwepo kwa sababu ya ile kazi tunayofanya. Biblia inasema kwa sababu tuliokolewa basi sisi tu wadeni. Haleluya. Ukisoma katika ile kitabu cha Warumi sura ya 8, yaani ukisoma ile sura ya 8 yote, siwezi kuipitia yote kwa maana ni ndefu, lakini ile sura ya 8 yote inakufundisha jinsi ya kuishi, inakuelekeza. Haleluya. Anakuambia kwamba sisi tu wadeni. Ina maana kwamba Yesu Kristo alikwenda pale msalabani. Alipokwenda pale msalabani akagongelewa pale msalabani. Biblia inasema kwamba akachubuliwa kwa sababu ya maovu yetu, akapigwa kwa sababu ya dhambi zetu, akabeba huzuni zetu nani mgongoni mwake. Vile vitu vyote ambavyo kwa dharauliwa, akatemewa mate, akabeba zile dharau na kila kitu ambacho kama mwanadamu unaweza ukajikuta kwamba umefanyiwa, alivipeleka pale msalabani. Lakini kwenye Warumi inasema sasa kwa kile alichokipeleka pale msalabani, sisi sasa ni tu wadeni. Ina maana Mungu anatudai, kuna kitu ambacho sisi anatudai, na ndio maana pale anazungumza sasa kwamba si ninyi mlionichagua, ni mimi niliwachagua, mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu apate kuwapatia. Haleluya. Ina maana kwamba katika yale ambayo tunayapeleka mbele za Bwana, alipotuchagua sisi alituona kwamba tunastahili, kwa maana anasema kwamba hakuna kidhaifu kitakachoingia katika ufalme wa Mungu. Ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu, ina maana kwamba ni lazima uwe na nguvu ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Ufalme wa Mungu ni kitu gani? Tuianzie kwanza hapa hapa duniani kabla sijasogea mbele katika somo langu. Ufalme wa Mungu, tunaposema kwamba mwaka huu kwa Jesus Power ni mwaka wa ufalme wa Mungu. Haleluya. It is the year of the kingdom of God. Yaani ni mwaka wa amani, ni mwaka wa furaha, ni mwaka wa upendo. Haleluya. Ni mwaka wa haki na ni mwaka wa utakatifu. Na ndio maana nikasema kwamba mwaka huu tutazungumza sana kwa habari ya haki na utakatifu. Kwa sababu gani? Huu ni mwaka wa ufalme wa Mungu. Lakini kuna wengi, haleluya, kuna wengi kwa mahali hapa hawajaiona amani bado. Kuna wengi mahali hapa hawajaiona furaha. Ndani ya mioyo yao kuna huzuni, ndani ya mioyo yao kuna mizigo. Lakini ili waweze kutua hiyo mizigo, ili waweze kuiondoa hiyo huzuni ambayo imetawala ndani ya mioyo yao, Biblia inasema kwamba ni wale wenye nguvu tu ndio watakaoona ufalme wa Mungu. Haleluya. Biblia inasema kwamba ni wale wenye nguvu tokea kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Tumetangaza ni mwaka wa ufalme, tumetangaza ni mwaka wa amani, tumetangaza ni mwaka wa furaha, tumetangaza ni mwaka wa upendo. Haleluya. Lakini ili upendo uweze kuingia ndani ya nyumba yako, kuna vita vya kuvipigana. Ili furaha uweze kuiona ndani ya familia yako au kazini kwako, kuna vita vya kupigana. Ili uweze kuona amani katika mwili wako, kwa maana mwili wenyewe Pia unatakiwa uwe na amani. Usipokuwa na amani, ndio mara kichwa kinauma, mara mgongo unauma, mara tumbo linauma. Vitu vyote vinaletwa katika amani, pamoja kwamba ni mwaka wa ufalme, lakini ili tuweze kukamata ni lazima kupambana vita. Na ndio maana tunaona kwamba mwaka huu tumeweka maombi marefu kuliko miaka mingine. Tumemaliza maombi ya siku 40 Januari. Tumepumzika, sasa hivi ni mwezi wa 5, mwezi wa 4 mwishoni tumetangaza tena maombi ya wiki 5. Ni kwa sababu gani tumeweka maombi marefu ya karibu karibu? Kwa sababu tunatamani kwamba kila mmoja aingie katika ufalme wa Mungu. Kila mmoja akiingia nyumbani kwake awe na furaha na nyumba yake. Kila mmoja anapoenda kazini kwake awe na furaha kazini kwake. Kila mmoja awe amezungukwa na upendo. Kila mmoja ndani ya moyo wake pawe pamejaa furaha. Tutakapofikia mahali hapo, ina maana mwaka huu tutakuwa tumeuvuka kwa ushindi. Haleluya. Kumbuka, kwa wana wa dunia ni mwaka wa farasi. Mwaka wa farasi maana yake ni mwaka wa vita. Haleluya. Kwa hiyo ina maana kwamba usipojichomeka ndani, ina maana kwamba ule ufalme na yale ambayo yanaenda na ufalme hautaweza kuona. Utakachokutana nacho ni kile kinachokwenda na upanga wa farasi ambacho kinakuwa ni kigumu. Haleluya. Mwambie jirani yako, kuomba ni kugumu, lakini itabidi tu uombe. Januari nilitangaza nikasema hivi, katika miaka yote kama kuna mwaka wa kuomba, huu ni mwaka wa kuomba kuliko miaka mingine yote. Kwa maana kile kilichotusababisha sisi tutangaze ni mwaka wa ufalme ni kupingana na kile ambacho adui ametangaza katika ulimwengu wake wa roho. Haleluya. Twende kwenye neno letu la leo, Warumi sura ya 8, nitaanza kusoma kuanzia ule mstari wa 28. Kifika nyumbani jitahidi kusoma Warumi sura ya 8 yote ili uweze kupata kile ambacho nitakizungumzia, alafu kitakusaidia, maana sitaweza kuyapitia yote. Inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mstari wa 33, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Haleluya. Nataka nirudi pale kwamba alitujua tangu asili. Alipotujua tangu asili, Biblia inasema kwamba akatuchagua. Alipotuchagua ina maana akatupa mahali pa kukaa. Kwa maana Biblia inasema kwamba mtasubiri Yerusalemu mpaka nguvu zitakapokuja juu yako. Ina maana kwamba wewe Mungu alikujua mahali ulipokuwa, alikujua ulipokuweko huko duniani na pale mahali ambapo ulipokuwa, lakini pale ulipokuwa alikuwa amekujua toka asili yake. Ina maana alikuwa anakufuatilia, na ilipofika wakati ulioamriwa na Bwana, akafika mahala akakupatia mtu aliyekuelekeza ukafika mahali hapa. Ulipofika mahali hapa, ina maana ulikaa mahali hapa ukiwa umechaguliwa na Bwana. Ina maana wewe kuja kwako mahali hapa si kwa sababu ulipenda kuja mahali hapa, si kwa sababu kuna mtu alikwambia uje mahali hapa, lakini ni kwa sababu Mungu alikuchagua wewe akakuita mahali hapa. Ukafika mahali hapa ukawa unakunywa maziwa. Baada ya kunywa maziwa ukafika mahala pa kuweza kula chakula kigumu. Ulipofika mahala pa kuweza kula chakula kigumu, Biblia inasema akakuita. Haleluya. Ina maana pale Alipokuita aliweka wito ndani yako. Ina maana ukaanza kujua, he, kumbe kuna karama, kumbe kuna huduma tano, kumbe nimeokolewa ili niende ulimwenguni kote nikahubiri Injili. Ina maana pale ulipofika mahala sasa pa kujua ule wito ulioitiwa, Biblia inasema kwamba unapoanza kuifanyia kazi ile wito ulioitiwa, ina maana unahesabiwa kitu kinachoitwa haki. Haleluya. Ile haki ya Mungu inapokuja, ina maana sasa unafika mahali pale ambapo una kitu labda unakitamani kitu fulani. Ndio ile neno katika ile kitabu cha Isaya kwamba kabla haujaomba nalikwisha sikia, ungali ukiwa unanena nalikwisha jibu. Haleluya. Ina maana katika vile vitu ambavyo kama mwanadamu unavitamani, kwa sababu tayari umehesabiwa haki, umefika mahali pa kutukuzwa na Mungu. Ina maana yale mahangaiko uliyokuwa nayo, zile struggle na vile vita ulivyokuwa navyo kule mwanzoni, ulipokuwa umejulikana tu toka asili, alafu ukafika mahala pa kuchaguliwa, ukafika mahala pa kuitwa, na maana kwamba unaanza kutenda kazi, lakini katika ile kazi ambayo unaitenda unapita katika ugumu mwingi. Haleluya. Na katika ule ugumu mwingi unaofanya, ndio pale Paulo anakuambia kwamba ni nani atakaye kuhesabia wewe hatia? Ni nani atakaye kuhukumu wewe? Kwa maana umefika mahala umeokoka, lakini baada ya kujua kwamba umeokoka, sasa unataka kufika mahala pa kuanza kuzaa matunda, lakini Mungu alikutoa kule ulikokuwa akakutoa kwa makusudi. Inaweza ikawa kwamba labda wewe ulikuwa ni mlevi, inaweza ikawa labda wewe ulikuwa ni changudoa. Sasa Mungu amekutoa kule akakufikisha mahali hapa, ukaketi mahali hapa ukajaa, na ulipojaa ukafika mahala sasa pa kuanza kutambua ule wito ambao Mungu ameweka ndani yako. Unapoanza kutambua ule wito ambao Mungu ameweka ndani yako, utakapotoka kuanza kutendea kazi, ina maana kwamba Mungu anataka akurudishe kwa wale wale ambako kule ulikotoka, ili wachomoe na wale kule mahali walikotoa waje waweze kufika mahala pa kumjua Kristo. Lakini utakapowaendea watakwambia kwamba wewe utatuambia nini? Kwani na wewe ulikuwa ni mmoja wetu. Haleluya. Ina maana kwamba zitakuja maneno ya hukumu, maneno ya kukatisha tamaa, na kwa sababu umefika mahala hujui na kutambua, unafika mahala unanyamaza, unakosa ni mtu wa kuja kanisani Jumapili kwa Jumapili, huna ule ujasiri wa kulizungumza habari za Kristo, kwa sababu kuna maneno ya hukumu au ya shutuma ambayo yamesimama. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba ni nani atakaye kuhukumu wewe wakati Kristo ndiye aliyokufia? Ina maana pamoja na kwamba Kristo atakurudisha kule, pamoja na kwamba kuna maneno yatanyanyuka, lakini jinsi ambavyo unaendelea kupambana na yale maneno yanayonyanyuka, unawaambia ni kweli tulikuwa pamoja, lakini nimekutana na nuru ya Bwana, nimekutana na mwanaume wa wanaume, na huyu ameniokoa, nami nimekuja kuwaletea habari njema ile ambayo imenibadilisha mimi na maisha yangu. Hata unapofika mahali pa kuweza kuelezea kile ambacho Mungu ameweka ndani, ndio Biblia inasema kwamba sasa anafika mahali pa kukuhesabia haki. Haleluya. Zile ni stages ambazo hazifiki siku ile ile unapookoka. Pamoja na kwamba unatamani kwamba leo utakapookoka mambo yote yaishe hapo hapo. Hapana. Umeokoka, kuna vitu umevitoa vya kujitambulisha kwamba yeye ni Bwana. Lakini baada ya kujitambulisha kwamba yeye ni Bwana, kuna vitu vingine jinsi ambavyo unachukua hatua ukijua kwamba ulichaguliwa ili uwe ukaitwa ili ukazae matunda na matunda yako yapate kukaa, ili lolote uombalo kwa Baba kwa jina lake apate kukupatia. Kuna mambo mengi ambayo tunayapeleka mbele za Bwana, lakini jinsi ambavyo tunayapeleka, unaomba lakini ni kama ukuta, kama nilivyokuwa nimezungumza mwanzoni. Unajikuta kwamba sasa hivi kwa vile uko mzima unaweza usielewe sana, lakini kuna saa utafika mahali una uhitaji mzito, na unakuta kwamba mchungaji anaomba, utakuta mtume naye anaomba, utakuta na wainjilisti nao wanaomba, lakini hakuna badiliko. Kitakacholeta badiliko ni lile tunda ulilozaa. Haleluya. Wakati Hezekia alipopelekewa ujumbe na Isaya, Isaya alikuwa nabii mkubwa katika Biblia. Ndio Isaya ndio aliyezungumza habari za Kristo. Isaya ndio aliyezungumza habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Isaya ndio aliyezungumza mambo yote ambayo yalikuwa ni makubwa, lakini Hezekia hakuhangaika na Isaya. Haleluya. Unajua ni sawa sawa na sasa hivi nikimfuata Justin, nikamwambia Justin, Mungu amesema hiki na hichi, kama ni kibaya, Justin ataniambia kwa usoni, shindwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndivyo tulivyo, ni tumejiwekea ukuta huo. Lakini unabii wa Mungu, hata ukisema shindwa kwa jina la Yesu, kutokea Kwa maana ni unabii wa Mungu. Haleluya. Unabii wa mtu ambao ni hisia ya mtu, amekaa kawaza mwenyewe, amekaa kafikiria mwenyewe, alafu akaja akasema Bwana amesema. Ukisema shindwa kwa jina la Yesu kweli atashindwa, lakini kama ni Bwana amesema, ukisema shindwa haitashindwa, kwa maana ni ujumbe kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo Hezekia hakuhangaika na Isaya, akamwambia haya, kwa heri. Akageukia ukutani akamwambia Bwana, hapa haondoki mtu. Kumbuka nilivyoenenda mbele zako, kumbuka jinsi nilivyozaa matunda, kumbuka jinsi ambavyo nililala kwa upande mmoja nikiomboleza kwa ajili ya Yerusalemu, kumbuka jinsi ambavyo nilikula chakula kilichopikwa na kinyesi cha ng'ombe, kumbuka jinsi ambavyo nilichora ramani za Israeli. Haleluya. Kile yale yalikuwa ni matunda, lakini kama angeng'ang'ana akasema shindwa kwa jina la Yesu au shindwa kwa jina la Yehova, nataka nikwambie Hezekia angeondoka. Lakini Hezekia hakuhangaika na Isaya, akamwambia sawa, wewe ni mtumishi na mimi pia ni mtumishi, sawa, nimesikia ujumbe wako, nitaufanyia kazi. Biblia inasema akageukia ukutani akamwambia Bwana, kumbuka nilivyoenenda mbele zako, kumbuka jinsi nilivyofika kanisani kwako kila siku nikapanga viti Jumapili asubuhi, kumbuka jinsi ambavyo nilikesha na kuomba kwa ajili ya kazi yako, kumbuka jinsi ambavyo nilichangia ujenzi, kumbuka jinsi ambavyo nilichangia watu wakaokoka kwa njia ya redio. Biblia inasema kwamba katika yale aliyomkumbusha Bwana akaongezewa miaka 15. Hakuomba rehema ya aina yoyote, hakufanyiwa deliverance ya aina yoyote. Wakati yule akida anakwenda mbele za Bwana Yesu, unajua akaongea Bwana Yesu akajifanya kama vile haelewi. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia, wewe wacha Bwana. Inawezekana kulikwepa, ina maana kusingekuwa na kaburi la mchungaji, kusingekuwa na kaburi la mitume, lakini mitume wamekuja na kuondoka, wamekufa. Hata kina Paulo ambao leo tunasoma habari zao hawapo. Kwa sababu gani? Kila aliyezaliwa na mwanamke ataondoka. Lakini pamoja na kwamba tutaondoka, Paulo alisema kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida, lakini ninaishi kwa sababu ya. Ina maana kwamba pamoja na kwamba wameacha magari yao barabarani, waliweza kubeba tu kile ambacho waliweza kubeba. Hawakuweza kubeba masanduku, ni mazito, walifunga na kanga, ndio maana unaona wana mizigo kichwani. Si wote ni maskini. Umetoka na mizigo yako, umefika Kenya. Wewe ni mtu ambaye Mungu alikujua toka asili, alikuchagua, akakuita, akakuhesabia haki. Sasa umefika kule, ni nchi ya watu, hujui mtu yoyote. Umesoma, ni kweli, una masters. Siku hizi vyeti hivyo havikupatii kazi. Kuna watu wengi wamemaliza shule hawana kazi, wameshazunguka mpaka na masters zao. Kazi siku hizi ni kujuana. Na kama hapa kwetu ni hivyo, jua kule kwa wenzetu ni mbaya zaidi. Sasa umefika pamoja na kwamba umesoma, lakini hakuna anayekutambua, kwa hiyo hakuna anaweza kukupa refari wewe kupata kazi, na hata vyeti vyenyewe kupata nafasi ya kubeba. Biblia inasema karama ni kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Karama hujifunzi darasani. Karama ni kitu unachopewa na Mungu. Na Biblia inasema kwamba hiyo karama ni kitu cha thamani machoni pake aliye nacho. Kila anapogeuka amefanikiwa. Ina maana hiyo karama inakuokoa wewe mahali popote uliko, popote ambapo umebanwa, popote ambapo umekandamizwa, popote ambapo umefika kwamba hakuna ndugu, hakuna msaada, karama ndio itakayokufungulia njia. Biblia inasema kwamba karama inakuketisha pamoja na wakuu. Karama inakuketisha pamoja na wafalme, kwa sababu inaweza ukawa ni mfalme leo, kwa maana hapa kila mmoja ni mfalme. Inaweza ikawa hujajitambua kwamba ni mfalme, lakini kuna wakati wafalme tunawaona wanakimbia. Tunamwona Daudi anatoka anakimbia, alikuwa mfalme, lakini ghafla anaanza kuishi porini. Unapokuwa kule porini kwamba umekimbizwa katika kiti chako cha enzi, haleluya. Unapokuwa kule porini utarudije pale? Ni karama itakayokurudisha. Kwa maana mwanzoni ulipanda kwa maombi. Sijui kama unanisikia. Mwanzoni umepanda kwa maombi, lakini ghafla kuna dharura imetokea.
Ulikwisha omba. Haleluya. Ulikwisha omba. Na kukumbuka kwamba unapofika mahala kwenye mambo ambayo ni magumu sana, kuomba ni kitu kigumu sana. Ni watu wachache sana katika 100, labda ni watu watano ambao ukimchokoza anaomba kama kang'atwa na nyuki. Lakini kuna mwingine anakapo chini amechoka kabisa, hawezi kuomba. Wakati wa amani ataomba, atakesha, atafunga, lakini ukimfanyia tu jambo ambalo ni zito kuliko uwezo wake, umemnyang'anya nguvu yote. Sasa umefika mahali ile nguvu yote uliyokuwa unaitegemea. Sina sana, naomba mtu anishtue saa ikifika.
39.
Saa ngapi?
Saa 4 na dakika.
Haleluya. Bado nina dakika kama 10, nafikiri kuna kitu nitaweza kumalizia vizuri. Yaani uko katika dhoruba, kitakachokutoa wewe kwenye ile dhoruba uliyokuwa nayo ni ile haki ambayo Mungu amekuhesabia. Biblia inasema kwamba kabla haujaomba nalisikia. Kasoma. Okay. Kabla haujaomba nalisikia. Ukiwa katika kunena nalijibu. Haleluya. Na hiyo inakwenda mpaka kwenye vitu vidogo. Suleiman alisema kwamba chochote nilichotamani katika moyo wangu Mungu alinipa. Haleluya. Nilitoa mfano kwenye ibada ya kwanza. Nikasema siku ya Alhamisi, je, tuko kwenye maombi ya kufunga ya wiki 5 isipokuwa Jumamosi na Jumapili. Ina maana Jumatatu mpaka Ijumaa tuko kwenye maombi ya kufunga na tuko kwenye mkesha wetu wa wiki 5. Sasa Alhamisi nikafika pale dukani kwangu wakati ndo nakuja kanisani. Nikasema kwa kweli yani leo natamani keki, natamani kitu cha sukari. Omega akaniambia sasa upite mahala uende kanunue. Nikasema siwezi kupita, muda uniruhusu, natakiwa lazima niende kanisani. Basi tukacheka vikaisha. Lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa natamani keki, sio viatu keki, nilikuwa natamani keki. Haleluya. Na wakati nimekuja kanisani hapa nikaendelea nikakasa, imefika saa ya kufuturu. Maana sisi watu wote ambao tuko kwenye haya maombi ya wiki 5 huwa tunafuturu hapa hapa kanisani. Ile nimefika saa nimekaa nataka ninywe maziwa nilikuwa nimewekewa. Joy ananiambia Juliet anakuja sasa hivi, amechelewa kidogo lakini baada ya dakika 5 atakuwa hapa. Tumemwagiza akuletee keki. Unajua sikuongea na Juliet, sikuongea na Joy, sikuongea nao, lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa ninatamani kula keki. Kwa hiyo na maana Roho Mtakatifu akazungumza na wale watu wa jikoni kwamba mchungaji anataka keki. Kwa hiyo ilipofika saa ya kufuturu jioni, keki ikawekwa na akakuwa kakeki kale kasankisi kaji kwenye pati, ilikuwa ni keki ya ukweli. Kwa maana na ile ndio roho yangu ilikuwa inatamani kwamba nile keki ya ukweli. Haleluya. Ninachojaribu kusema ni kitu gani? Fika mahala utafute mahali pa Mungu kukuhesabia haki. Utakapoanza kutafuta Mungu akuhesabia haki, watasimama watu na mashutumu, watasimama na watu kusema kwamba na wewe ni nani, watasimama watu kusema kwamba na huyu labda ni na wewe ni nani kwamba utuhubirie, tulikuwa wote hapa, na wewe ni nani, huyu ni mchungaji gani? Lakini itafika saa watakukimbilia. Juzi kuna mahala tulikwenda na Louis kwenye Eagles Conference. Tulipofika pale tukakutana na mama fulani, sitamtaja jina, wa dini fulani, ni mtu mkubwa katika mji wetu wa Arusha. Mwanzoni unajua ilikuwa ikifika Jesus Power, kwa kweli ilikuwa ni shida sana. Yaani kupata nafasi ya kufanya kitu chochote, wanasema huko hapana, anyanyuliwe mwingine. Hicho kitu kilishazungumzwa sana mbele ya macho yangu. Lakini mimi nikasemaga nitaendeleaga kuweko mpaka nione mwisho wake. Tulipofika yule mama alinyanyuka kwenye kiti chake. Unajua ni mtu mkubwa, akaja akanikumbatia mpaka anataka kuniangusha. Mpaka nikamuuliza kuliko nini tena, ni kitu gani? Haleluya. Ni kitu gani? Mwanzoni walipinga. Leo nimehesabiwa haki na Mungu, hakuna anayeweza kuongea. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ulichaguliwa ukazae matunda na matunda yako yapate kukaa. Ina maana kila Jumapili fanya kusudio la kusudi kuhakikisha unakuja na mtu kanisani. Na unapokuja naye hakikisha kwamba Haleluya. Simama tu mahali uliko. Hebu nimwambie tu Bwana, ninakupenda. Zimebaki dakika ngapi samahani? Haleluya. Hebu nyanyua mikono yako juu. Tutaimba wimbo huu. Nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Nakupenda, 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 nakupenda,
Nakupenda.
sema nakupenda.
Nakupenda. Hebu imba kwa kumaanisha kabisa. Kumbuka upendo ndio ngazi ya wewe kupokea kutoka kwa Bwana. Ni lazima ujifunze kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Lazima ujifunze kumpenda Kristo. Afanye asifanye, atabaki kuwa Mungu. Nyanyua tu mikono yako juu sasa, sema kwa maneno ya kinywa chako. Kumbuka yeye anaketi katikati ya mapito ya hukumu, katika njia ya haki kwa wale wampendao, wale wanaomtafuta kwa bidii, wale wanaompenda anawapa utajiri na heshima. Kumbuka kwamba ngazi ya wewe kupokea chochote kwa Bwana ni wewe kumpenda Mungu, hata kama amechelewa kujibu maombi unayoyahitaji. Mungu atabaki kuwa Mungu whether amejibu maombi yako au hajajibu maombi yako. Utakapofika mahala pa kumpenda Mungu katika roho na kweli, atakuwa ni rafiki yako. Na anasema kabla hujaomba atajibu. Ukiwa katika kunena atakuwa tayari amekwisha jibu. Hebu mwambie tu Bwana Yesu, nimekusudia kabisa kukupenda siku ya leo. Nimekusudia kabisa kukupenda siku ya leo. Rika sakarabo sakarabayanto robosika. Rababayando robosika rabayanda. Rabosirianto robosika rabasaka. Rokobo sakarabayanto robosika. Rabosiriando robosika rababayanta. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda. Mwambie Bwana Yesu hakika ninakupenda. Mwambie Bwana Yesu hakika wewe ni Bwana katika maisha yangu. Mwambie Bwana Yesu wewe ni Bwana. Hakuna Bwana mwingine kwenye maisha yangu zaidi yako. Rapo sakarabasaka. Haleluya. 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 Hebu nyanyua tu mikono yako juu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninamleta kila mmoja aliyoko mahali hapa mbele zako Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina lipitalo majina yote, na kwenda kinyume na kila kizuizi, kila roadblock katika maisha yake, ninavunja na kung'oa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu nasema nawe roho za magonjwa, nasema nawe roho za makandamizo, roho za mateso na dharau, ninazivunja, hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu nasema nawe ibilisi, nasema nanyi majini, nasema nanyi mapepo, hauna mamlaka juu ya huo mwili, hauna mamlaka juu ya huyo mama, hauna mamlaka juu ya huyo baba, hauna mamlaka juu ya afya yake, hauna mamlaka juu ya damu yake, hauna mamlaka juu ya nyama yake, hauna mamlaka juu ya mifupa yake. Haya, toka haraka sasa katika jina la Yesu. Achia huo mwili, achia hiyo mifupa, achia hiyo nyama katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Jina la Yesu Kristo, ninatangaza baraka juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza amani katika mwili, ninatangaza amani katika damu, ninatangaza amani katika